Nilisema mheshimiwa, kwa sababu ya kesi hii watu waliotaka kuja mahakamani kuja kushuhudia kinachoendelea kama inavyosema sheria, they were beaten up, they were brutalized. Raia wa Uganda na Kenya waliokuja hapa, they were abducted, tortured kwa sababu ya kesi hii.
Bado tuna state. Yaani sijui kama mheshimiwa utaturuhusu sasa tumcross kwenye area hiyo anayoisema atuthibitishie.
Utajibu hoja zangu, huwezi ukanicross.
Mheshimiwa, mimi siwezi kujibu zaidi, labda ni mcross athibitishe.
Ngoja.
Ndio. Yaani mheshimiwa, hicho anachokileta ni tuhuma.
Subiri. Mshtakiwa, kwenye submission zako kwa hichi ambacho unakitoa sasa, unaweza pia kutoa proof kama anavyosema wakili.
Ndio. Ndio. Mheshimiwa, I'm making a submission. I'm not giving evidence. It should be clear.
Aya, subiri.
I'm not giving evidence.
Subiri.
Kama tutafika kwenye evidence, si wanataka kwenda High Court?
Mheshimiwa, that is not a submission.
Tutakuja kwenye evidence. This is a
Unasemaje?
Mheshimiwa, submission ni facts na sheria.
submission.
Hiyo ndio submission and not allegation. Ni sheria mheshimiwa.
Ngoja kwanza.
Submission ni facts na law inasema nini.
Yeah.
Sasa wakili msomi anatuletea allegation, alafu anasema ni submission.
Mtuhumiwa wa uhaini.
Tumekupa ile kwenye kesi mtuhumiwa, lakini una cheo cha uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu gani anayasema haya.
Mtuhumiwa wa uhaini. Yes. Mtuhumiwa.
Is not a lay person. Is not. Ni wakili anasema anafanya submission wale anasajili tuhuma. Ndio sasa nasema who allege must prove. Yeah, is it proper for this court to put him under kuweza kuthibitisha? Hilo ndio lilikuwa mheshimiwa, objection lazima ile kwenye sheria. Sisi tumeomba adjournment, yanakuja mambo ya watu walipigwa brutal.
Exceptional circumstances.
Hakuna exception kwenye hilo mheshimiwa, submission twende.
Aya, sawa, kaa.
Mheshimiwa, yes.
Subiri sasa. Yeah. Nafikiri umeelewa concern za wakili wa serikali.
Naielewa. Naielewa kwa wakati haya yasikike.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo make
Yes.
your submission according to the law, si ndio? Kama sheria inavyosema.
Yes.
Endelea.
Asante mheshimiwa. Nilichokuwa nazungumzia exceptional circumstances. Exceptional circumstances. What are these exceptional circumstances? Ambazo mahakama kuu ilisema uziangalie ukiambiwa dismiss and acquit. Ndicho anachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda. Bado nakwenda.
Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment.